Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mchana okoka nikiwa bado nampenda Yesu, akiwa ni kimbilio katika maishani mwangu. Bado ananilinda kwa majanga yale ambayo shetani ameyapanga juu yangu, lakini naona mkono wake ukinisaidia. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu ni mwaminifu kwangu na natumai kwamba ni mwaminifu kwenyu. Niko hapa kwa kuzungumzia jambo fulani ambalo Mungu amenizungumzia mchana wa leo, nikaweze kulizungumzia ili Bwana akaweze kuwahudumia na akaweze kuonyesha ule ukuu wake katika ndani yake na akaweze kuwafundisha kupitia katika hoja hii. Nataka kusema hivi kwamba Bwana amezungumza na mimi mchana wa leo, anasema kwamba watu wengi huvunja nyumba zao kwa mikono yao, kama maandiko yanavyosema kwamba mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake, na mwanamke ambaye ni mwerevu na mwenye hekima tunakuta kwamba hujenga nyumba yake na mikono yake. Mikono imetajwa kwamba unaweza jenga na unaweza bomoa. Basi mchana wa leo Mungu amezungumza na mimi, anasema kwamba watu wengi sana tunavunja nyumba zetu kwa mikono yetu bila kujua na hata kujua. Nasema hivi, nasema kwamba ni lazima tukaweze kuwa na siri. Kama wewe ni mchumba, unachumba mtu, wewe umeolewa, ni lazima mkaweze kuwa na siri yenu nyinyi watu wawili, na Mungu akaweze kuwa wa kwanza katika maishani mwenu. Hivi basi Mungu amesema kwamba hakuna venye watu huvunja ndoa zao kwa mikono yao namna hii, kwamba unaposhikana na bibi yako, unaposhikana na fiancé wako, tunakuta kwamba humsifia jirani ambaye ni rafiki yako ya bwanake, rafiki yako bwanake. Naongea upande wa wanawake, kwamba tunamsifia sana kwamba mbona haukai bwanangu kama bwana wa so and so. Nataka kusema hivi, unaweza kuwa uko na hoja nzuri sana kuiwasilisha katika nyumba yako, katika uhusiano wenu, lakini lazima tuweze kumwita Yesu akaweze kukaa ndani yetu ili tukaweze kuleta ile hoja kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ukimwelezea juu juu kwamba mbona hukai kama mtu, akili yake itakuwa na negative attitude toward that question. So lazima tukaweze kuangalia njia ambayo ni mwafaka, ambayo ni njia ambayo itahusiana na Yesu ndani yake. Unaweza omba mwanzo before ulete hiyo hoja, ili akaweze kujua kwamba huna nia mbaya katika hoja hiyo, ili mkaweze kukutana nyinyi wawili, hoja zenu zikaweze Mungu akaweze kuzipiga.